Ipi ya kupima nguo au ya kuigiza?
Ya kupima nguo ukaingia kwenye tasnia na Kanumba.
Kakaangu Bwana Bananga anakabidhi zawadi pale vizuri.
Kazi ilikuwa nzuri, napimwa nguo lakini ilikuwa sijui napimwa nguo kwa ajili ya nini.
Familia inayofuata Miriam, Miriam, familia inayofuata
Baadaye ndo nikaja nikaambiwa, and then after some time tukaenda tukashoot Kigamboni.
Familia ya MC Chombo, lakini yeye anapokea
mwakilishi ni yetu anapokea.
Nakumbuka ilikuwa
mwakilishi.
Asante
ni White Maria by the time.
Yeah.
Ilikuwa memory nzuri kwa sababu ni kwa
Tunaomba mwakilishi wa Lilian Catering, wa Lilian Catering.
Na pia Jennifer yeye alipatikana vipi?
Okay, asante.
Yaani mlianza kulink up katika movie kwa wale wasiojua.
yeah, this is it.
jamani. Vipi, tumemaliza familia zote huko?
Tulikutana kwenye audition ofisini kwa Mtitu.
Miriam, na imani tumemaliza, si ndio?
Yeah, tukafanya audition then mimi na yeye ndo tukaanza
Ni tayari amen.
Asante, naomba pokea.
kuanzia hapo. Yeah.
Asante familia ya marehemu Omar Kopa
Kipindi kile mkiwa wadogo chemistry yenu mlikuwa mnaiona vipi?
Ah, pale tuwezi kuona chemistry. Labda sasa hivi tukiangalia na Yesu tulikuwa tunaua.
Yeah, kwa sasa hivi.
Asante.
Eh?
Kwa sasa hivi yani ukiangalia zile movie za zamani.
Yeah, ndo tunaona noma. Ni noma tuliua.
Yeah. Yani ni kitu gani ambacho cha usia
Aya, naambiwa pia
pamoja na familia ya marehemu Captain Kopa.
ambacho unakikumbuka kwa Steven Kanumba?
John Komba, yes, Asha atapokea kwa niaba ya familia kwa sababu ya muda nao unakwenda kasi kwelikweli.
Ah, kila kitu. Uwepo wake, upendo, kila kitu.
Thank you so much Asha.
Kila kitu.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anapenda sana kukwambia wewe?
Na imani tutakuwa tumelimaliza ili zoezi niweze kumruhusu mgeni wangu
Eh?
Ni kitu gani ambacho alikuwa anapenda kukwambia?
hapa aweze kuendelea na ratiba nyingine.
Alikuwa anapenda kuniambia?
Asha Baraka, karibu.
Ah, yeah, sikumbuki. Vitu vingi tulikuwa tunaongea, tunapiga piga story, alikuwa mcheshi.
Tayari kwa jina anaitwa Asha ndo amewakilisha zawadi
Kwa mara mwisho ukiwa bado ukiwa unajitambua, alikuwa alisha labda kukutembelea nyumbani, labda shuleni hivi?
na imani hiyo. Asante sana. Haya, liko ni zoezi la mkono wa mama na limekwenda vizuri kama vile ambavyo ilivyoratibiwa, lengo
Ah, shuleni hajawahi, ila nyumbani kashawahi. Unajua
Asante Musa.
limeweza kutimia.
ile mnatoka location anakupitia,
Musa, kuna wale watoto yatima wote
Ndio.
I mean mnatoka location anakushusha nyumbani.
tunaomba mje hapa nyuma, wale watoto yatima wote.
Oh, moments zilikuwepo yani. Au mnaenda kwake mnakaa weekend then baadaye mnatoka usiku, yeah, mna enjoy.
Tafadhali sana tutakuomba Mheshimiwa Angela Kairuki,
Na pia uga mnanufaika vipi kama wasanii ambao mlikuwa mnashiriki kwenye movie ya Kanumba?
meza yote kwa ujumla wake tunaomba muje mkabidhi zawadi kwa ajili ya watoto hawa yatima ambao nao leo hii wamekuwa ni sehemu ya hadhira hapa, wana la kujifunza,
Kwa sasa hivi tumeona baadhi ya movie ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, makampuni ambayo mlikuwa mnafanya nayo kazi, kuna pesa ambazo labda mnapewa.
Ah, sisi tulikuwa tufanye kazi na kampuni, sisi tulikuwa tunafanya kazi na Kanumba.
wana lile ambalo wangefurahi na wao waweze kukabidhiwa zawadi.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalipwa kiasi chetu then tumemaliza.
Na ninajua ni imani yangu kwamba kwa viongozi wangu
Yeah.
Unakumbuka kiasi ambacho labda ulikuwa unalipwa, kiasi cha pesa?
mnaweza mkawachangia chochote vijana hawa kwenye kutimiza malengo yao. Tafadhali sana meza kuu, nawaomba viongozi wangu kiongozwa na mama yangu Angela Kairuki, tafadhali sana na viongozi wengine mliopo, walau kwa dakika 2-3
Yeah, vingi vyote nakumbuka. Nakumbuka, nakumbuka. Mara mwisho ilikuwa Devil Kingdom.
Devil Kingdom, yes.
mwashike mkono watoto hawa ambao wanahitaji faraja yenu kwelikweli, kama wazazi, kama viongozi, kwa maana hizi ndizo nafasi zenye adimu na adimu kuweza kukutana na viongozi watoto hawa.
Devil Kingdom ilikuwa 2011 kama sikosei. Ilikuwa kama 700,000 hivi. Yeah.
Moja. Na pia The Devil Kingdom ni kati ya tamthilia ambazo
Tafadhali sana viongozi wangu, najua mna majukumu mengi, tangu muda mrefu tuko pamoja, na
Movie.
zilichukua pia movie ambayo ilichukua tuzo nje ya nchi kama sikosei.
vijana hawa wanahitaji leo hii walau waseme tumekutana na waheshimiwa na
Yeah.
Ya kwenu nyinyi hapo mlipata labda mashavu kama
wakatupatia zawadi ya mkono wa mama.
Asante Mwasiti, naomba mjiandae lile zoezi la kuwasha mishumaa.
waigizaji ma character ambao mlishiriki mle nje ya nchi?
Yeah, mashavu ilikuwa anakuja lakini
Wakati huo pia Twanga Pepeta Chazi Baba pia tunaomba mjiandae.
hayakuwa, yani hayakuwa na maslahi nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna, yeah.
Labda kwa sasa hivi, kwa sasa hivi
Zoezi la kukabidhi zawadi linaendelea pale chini. Twanga Pepeta Sugu,
Inamalizia sasa.
kwa sasa hivi umeshakuwa,
kisima cha burudani.
Yeah.
labda kuna baadhi ya mashabiki ambao kuna kipindi fulani hivi Kanumba ashakwendaga Kongo akapokelewa kwa ukubwa sana.
Twanga Pepeta Sugu, kisima cha burudani. Ndugu yangu Charles baba, hebu tunyanyue kidogo, hebu tunyanyue
Kama ushaonaga ile clip
Yeah.
kidogo, tunyanyue kwa kishindo sasa, muda wenyewe unaruhusu huu.
alipokelewa kwa ukubwa sana. Labda mashabiki wa Kongo pia walikuwa wanapenda sana movie zenu mkiwa mmeshiriki humo. Labda mshawahi kuenda labda kwa kutembelea nchi kama nchi ya Kongo?
Asante kwa nyote ambao bado tuko katika viwanja hivi vya Leaders, na kwa wale ambao wanatazama moja kwa moja kutoka sebuleni kwako popote pale ulipo, imekuwa ni siku nzuri, siku ya kihistoria leo hii.
Isha kufikiria, isha kutuwekea mipango hiyo ya kwenda huko, lakini hatujafanikiwa bado, hatukukubaliana vizuri. So next time I think itawezekana.
Twanga Pepeta. Wakati
Yeah.
Okay, sasa hivi tumeona
waheshimiwa wanatoa zawadi kwa vijana wetu, ndugu zangu makameraman, mtakuwa mnapatapata picha za kumbukumbu
Ila mwisho sasa swali hili swali la mwisho.
unatoa movie nyingi sana.
wakati wa Twanga Pepeta bwana.
Eh?
Hebu mutuamshe, ukimya inatosha sasa.
Movie ambazo unazitoa nyingi sana sasa hivi, na tumeona DSTV ni kati ya nani platform ambayo nani movie zako zinaonyeshwa sana.
Time ya kufurahi, time ya kuenjoy sasa, time ya
Kwa
Tamthilia.
kusikia raha.
tamthilia ya ni manufaa ambayo unapata yanakidhi.
Yanakidhi, alhamdulillah. Nafanya kazi na watu ambao wamenyooka, namshukuru Mungu na tuendelee kufanya kazi and mengi mazuri yanakuja. Yeah.